Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ndugu yangu Muislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kile ambacho tunataka kufikishia ni kuwa miongoni mwa viwanja ambavyo viliteuliwa kuongozwa swala za Idi katika mji mkuu wa Bujumbura ulikuwemo uwanja wa tarafa ya Buterere. Uwanja huo haukuepukika na tatizo kama tulivyokuja kulishuhudia, tatizo ambalo lilitufanya kwenye khutba yetu ya Idi kuhamasisha waumini kuweza kunusuru tatizo hilo au kuepukika na tatizo hilo kwa kuanzisha ua ambao utaonyesha rasmi mipaka ya uwanja huo. Kama unafuatilia, miongoni mwa matatizo hayo ni watu kuanza kumegua sehemu za uwanja huo. Kama unafuatilia hapo tuliposimama, tayari jamaa ameanzisha msingi na kuweka ua kabisa kwa mamita kadhaa kuingia ndani ya uwanja wa Uislamu.
Yaani kwa kifupi, msingi ambao nimesimama juu yake wote huu ni ambao uliongezwa mita kwenye uwanja wa Waislamu. Kama mmevyoona uwanja mpaka huyo huyu alikushaweka na msingi na akaweka na ua kabisa kwenye sehemu ambayo si milki yake. Kwa hiyo ugonjwa la namna hii hatuwezi kuridhia kuendelea kunani kwenye hali ya namna hii. Lazima tayarishe mazingira na watu wajikute mashallah wanamiliki vitu vyao viko kwenye mazingira mazuri.
Uwanja ambao unazo hati miliki rasmi unapima mita 100 kwa 100 sawa na hektari moja, tayari zimeanza kumeguliwa. Kwa hiyo kazi ilianza ya kuzungusha ua kwenye uwanja huo, ambapo ni kutokana na nguvu za waumini popote pale walipo kujitolea michango yao ili kunusuru milki za Waislamu. Vifaa vilianza kusanywa kama unafuatilia, mawe, simenti na kadhalika, na hivyo chini ya usimamizi wa injinia ambaye tayari amezitoa hesabu zake na vifaa rasmi ili kunusuru uwanja huo. Kwa hiyo kazi imeanza rasmi leo tarehe 15 mwezi wa 6. La msingi ni kwamba tunakuhamasisha ndugu yangu Muislam kujitolea sawa na uwezo wako, simenti, tofali, mawe, vyuma na hivyo sawa na tathmini ambayo ipo za vifaa vinavyohitajika. Kwa maelezo zaidi wasiliana na ofisi ya Umoja wa Misikiti 19 namba 21 insha Allahu Taala, ili kujua kipi waweza kuchangia, au kupitia namba zetu moja kwa moja twaweza kukuelewesha pale ambapo kazi zinaendelea. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Taala, naamini kazi kama hiyo waumini hatutoweza kushindwa kuitekeleza. Lakini pia kazi hiyo yaweza kuwa ni sababu kidogo ya kuepusha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mnavyoiona, ambayo hukabiliwa na matatizo na tatizo la mafuriko mara kwa mara. Kwa hiyo sawa na ua huo ambao utaimarishwa kitaalamu, insha Allah, kwa uwezo wa Allah yaweza kuwa labda ni suluhisho la tatizo la msikiti kukabiliwa na mafuriko insha Allahu Taala. Kumbuka kile ambacho unajitolea kwenye dunia hii ndio unakiwekeza na kukiagiza kwenye hazina nzuri ya kuhafidhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukikuta kesho kwenye mzani wa mema yako. Allah atuwezeshe kukamilisha kazi hiyo. Wale ambao wanajitolea michango yao, Allah aweke michango yao kwenye mzani wa mema yao, iwe ni sababu ya kuwakinga na mengi majanga na matatizo katika dunia hii. Inshallah tuko pamoja katika kazi hiyo. Allah kulipeni kila la kheri. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Jamal Saleh.